It's your boy Aminia. It's a No Pro Studio. Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya. Maisha States, Maisha States.
Niaje wasee, ni Alberto hapa Maisha States. Nimekam huku hivi Home Depot kununua ngazi ile ladder ile. Takwenda kwa ile airport viewing area ni washow vile inakaanga tu ile kama vlog hivi. So is the best thing ni kuanzia hapa hivi kwa store. Ni buy ngazi imebidi juu ile ngazi moja nayo iko a little bit short. So nibuy ile inaweza reach out poa. So that's what nataka kwenda huko hivyo ni test hiyo ngazi kama iko poa. Kama si fiti nairudisha nichukue ingine. Unajua hivyo tu straightforward. Ndio hiyo basi. So sasa tutaingia sijui tafika saa ngapi. Sasa ni kama 5:49 karibu 6. Labda tutaingia huko kama 6:30 hivi, siko sure depending on traffic. Either way tutaenda. Inasema kama aircraft viewing area, nikiangalia map hapa hivi inakaa ni kama aircraft viewing area. Hebu directions. Inasema kama 30 minutes hivi. So hopefully tutafika pale by 30 minutes. Umeona kulikuwa na vitu interesting leo huko hivyo. So tuta catch up maybe by 6:30 hivi. So without further ado, wacha tuende nawasha gari basi saa hii. Gari iko on. Nimebuy ngazi ndawashow baadaye. Naenda kuwashow tu tour hiyo place juu siko job bado, tunangojea sijui kumeendaje bado job jaingiana poa. Nimedo few days na imekatika tena. So nimekam hapa hivi kuna store moja inaitwa Home Depot au deal na vitu kaa hizi za manini ma store hivi. Home Depot. So na try ku maneuver hapa nitoke. Hii van yangu ni kubwa sana. So lazima nikuwe very careful the way nikimaneuver kutoka hapa out of this place. Kuna ki Cadillac hapa hivi, Escalade. Kapoa hii gari. Expensive sana though. Naipenda. So ndo show Home Depot vile inakaa haraka haraka hapa hivi. Home Depot ndio hii. Nimepiga investigation sana by the way. Mwaga na niko na ladder hapa hivi, ladder yangu ni aluminum, very lightweight. Lakini ni ile siwezi stand kwa hiyo aluminum for a long time. Not this Home Depot. The Home Depot. Hapo no, ni kama hardware store, ni kama big department hardware store, Home Depot. So nimechukua hapa hivi, nimechukua hiyo inaitwaje? Ngazi, ladder. Sasa hii naenda kwa hiyo airport viewing area. I think it makes sense kupitia hapa. I don't know. Some approximately kama 27 minutes. So siko mbali sana. I have to do it, I mean, ile tu ni test hiyo ngazi kama ni fiti. Hata kama sitachukua, naweza make video kiasi na kamera tu hizi nimebeba, sina kamera moja major. Na kamera moja tu by the way. So tuende basi. Red light. Nasema half an hour. Hopefully itakuwa half an hour. Sijui kama kuna traffic sahi, but hopefully itakuwa half an hour. Itakuwa poa sana ikuwa half an hour. Nimeplan toka morning lakini haijaingiana. But so far nisha buy ngazi, so niko na ngazi already. Ladder. Napanda juu, napiga mapicha. Kuna kama ki park bench, so kanyaga juu ya park bench. Lakini sometimes unafika pale unapata kuna wasee wengi wamekaa kwa hiyo park bench, hata huwezi toboa ku do anything naye. Oh, light imenichukulia tu green. So naingia freeway. Kulikuwa tuna Home Depot moja hapa hivi kwa freeway. So wacha niingia na hiyo niende naye. Sikuwa sure nibebe kama ingetoshea kwa nini kwa Audi, nimekam na van instead. Ni mrefu, ni mrefu kiasi. Hiyo ngazi kama reach yake ni kama 10 feet. Msame niwacha niingia. Good job, good job. Sina sema niende straight alafu niingie, takuwa na traffic mahali 25 ina change change sijui. Should be half an hour. 26, 25.
We'll see. Nataka niwashow hiyo place nakaa ndio muunderstand mbona kumake video ni hard kidogo kwangu. Yani nikitaka kuinvest kumake a better video ya aircraft viewing area, lazima nikuwe na more equipment, maybe a better kama camcorder. Niko na camcorder fulani nikatumia bro, niona kama sina use nayo. Nikianza mambo ya photography na videography, actually videography specifically, ilikuwa mtu wa indoors, ile tu kupiga watu picha. So hizi vitu ma adventures za kwenda outdoor ni vitu nimeanza juzi juzi tu ile kuexploit. Ah, unawatchingi kama sababu unawatch YouTube unasema, "How do these people do this?" Unachukua kama picha ile bird watching, vitu kaa hizo. Na mtu ana need zoom lens. Nikabuy zoom lens pia, nilibuy eventually, lakini haijani serve poa sana hiyo zoom lens. So nimeinvest na ngazi, ladder 10 foot tall, na ikanyaga napanda juu, alafu na view aircraft bila wasiwasi. Unaona? Because kuna hiyo fence ya airport, huwezi, you can't do anything past hiyo nini, huwezi do anything past hiyo. Unaona? So kwa freeway mdogo mdogo tuenda mpaka hiyo place tufike. Sijui kama nipite free, napita tu freeway tunaona. Muta kuingia huko hivyo kama kuanzia, unajua kuna ndege kadhaa, kuna ndege moja hizo ingia around 1 p.m., kuna ndege toka Amsterdam, alafu kuna Dublin, alafu kuna Paris, kuna London. Amsterdam ziko mbili, alafu kuna ndege hizo ni ndege kama hebu London, Paris, Amsterdam, Dublin, hizo ni kutoka east. Alafu west kuna Japan na Seoul. Hizo ni ndege saba zinaingianga hivi, zinageuka tena zinarudi. So ni kama ile Amsterdam ikiingia hivi kwa hiyo gate the same same, ile ya Seoul ikienda after 1 hour ile ingine inarudi ina catch up, unless kulikuwa na madelay delay kiasi. So inakuwaga hivyo. So nataka nikauke hivyo mpaka seme an hour tu hivi, an hour maybe. Ni juu ni weekday, sika nimeiplania kabisa, sikuplan kabisa. I didn't think I was gonna be doing this today. Kama nimebuy ngazi, wacha nikai try out, nimesha hiyo ngazi iko fiti pia, ndio muone kile nasema, juu sometimes nikiexplain haiwezi make sense. Bado tuko home tunangoja hiyo road restrictions ikiwa lifted. Grao imekuwa hard. Nilichapa job moja ilikuwa na bahati ile video ya last ile. Lakini hiyo job pia inaenda polepole sana. Wanavunja alafu wanatuita, wanavunja step by step. So I think leo walipatia mtu mwingine job. Unaona? Hata Paul alikuwa huko, Paul alikuwa huko couple of days ago. Ni job iko slow kiasi. Unajua ni hivyo, ni sawa tu. Hii ndio, this is the last day ya hii mwezi, March 31st. So basically you're getting closer to your end game. So si mbaya sana. Tukile na hope hakuna traffic, kuna baridi kiasi. Tutakuwa na another session ya baridi one day, itakuwa really cold. I think ni 2 days from today. Itakuwa maybe freezing rain ama snow. Alafu hopefully that's it. Turudi back to nini? Turudi back to ile tu story ya kawaida ile to enjoy, nitwaje? We need to start enjoying weather ya spring. Najua hiyo kama sio mvua tungeanza job this week, lakini kuna mvua inakam. Imeni throw off kiasi hiyo job hiyo. Unajua tumekuwa na a little bit stressful situation hapa hivi, kwa sababu from December na January this year kulikuwa na wale watu wa immigration enforcement and customs, ICE, Immigration Customs Enforcement, hiyo ndio ICE. So walikuwa wana try kuarrest wase hapa Minneapolis. So vile muenda mupenda kuenda outdoor, si kuenda outdoor, kulikuwa na car show nilimiss, ma boat show nimemiss, motorcycle show. Juu walikuwa wameterrorize hii city yetu for a while, so nilikuwa indoors, imeni stress up sana. So sitembeangi zile step zangu, mujiekea target ya Tembea kama how many miles? Ni kama 3 miles a day, kitu kaa hiyo. Hiyo ni how many steps? 3000? Hata sikumbuki ni poa. Kitu kaa hiyo, 3 miles a day. Ile tu kutembea ile. So nimekuwa tu indoors na mtoto, space ni ndogo, unatembea unarudi. Nikiwasha treadmill, mtu yeye anairukia pia. Although I think itakuwa poa kwenda mbele. So sija keep ile, sija maintain goal yangu ya weight. Mtu ya kukua, nasema mtu ya ku lose weight na exercise. Si mostly ile kuchoka sana, ile tu incrementally na try kuimplement vitu ndogo ndogo polepole tu incrementally. Because najua muscle yangu haijazoea sana. But kukua home mazee ni ngumu, si rahisi vile. Singizi nini? So msa enda polepole tena ni aje, acha nimpite tu polepole. Ati sasa ni past rush hour. So mtaona hii video, happy new month, April Fool's Day. Taanzia hapo. Either the last two seasons zijakuwa poa sana kwangu. Hopefully either ndauza hiyo truck moja ama ndaza kuidrive mimi mwenyewe. Whichever comes first. Lakini naweza waambia share share video tufike 10K tupatiane camera. Nataka kana hiyo camera bana. It needs to go to somebody. Hata hizi zingine hizi napatiana pia kadhaa. Tuta decide ile 10 cameras hivi. Tutaanza na the first one, second, third, fourth. Itakuwa poa hivyo. Kama kuna traffic ndatoboa leo. Ni plan kwenda hii place for a long time by the way. Ni vile tu sikuwa na time poa. The best I can get there kama tuseme hebu kesho nachukua watu hii chuo. So hata kesho kuna job, kuna mvua kesho. So hii imeharibu job mingi sana. History ya war ikuangi poa sana na job juu wale ma investor, wale ma private wana hold back. Hawaharakishe sana. Alafu the major project tuko nazo zinaanza next month kuanzia kesho tuseme. Hizi barabara na nini. So tumelose hiyo income ya private investors. So fanyia job off season before mambo ishikeshike sana. Lakini sawa tu, ita work out. Mimi najua ita work out tu. It's only a matter of time. So hiyo nataka ingie kwangu ama nini? Nilitoka jana kwa hao nikaenda nikawasha van usiku. Kidhani kutoka na job. Wakasema ah, no no, bado job haijashikana poa sana. So natafuta kujipatia shughuli. So alafu sasa oh, wewe sikizi bana. As they do anything stressful. Nimetembea sana though. Tembea sana. Kuko windy kiasi lakini nimetembea sana. Nimegundua nikienda kwa airport ile direction wind na ile headwind ile inakuja hivi. Au ndege hizo land against the wind mostly. Inasaidia. I think hiyo saidia na hiyo mambo ya flight. Sijui na workingiaje hivyo. I'm learning just like you. So objective ni kufika hiyo place alafu ni washow vile inakaa ile tu slow nikivlog vlog mdogo mdogo ni washow ndio hii ndio hii ndio hii muone. Na uone bench. So ndapark nyuma ya hiyo bench. Hey, kuko windy. Mpaka inarusha rusha van yangu back and forth. So mupenda kuanza ma anything kama nina mpango ya kila mwezi, new objective naanza nayo. Sahii because tumeingia April, ndako make sure that everything nafanya ni exercise, ile natembea juu weather si mbaya sana, so at least by now ndakuwa naenda kwa park hivi tena kutembea tembea tu. Alafu kama kuna time nda record ni kama mtu share share. Mazee, hujui privilege kwa Kenya hiyo, unapata tu weather tu ni ile ile. Weather iko sunny except June, July, August.
Which yoga sama hapa hivi. Kama wazee kuenda nje ni kama mimi na ma allergies zinanisumbua. Ile yani nikibreathe hizi ma dry leaves, dry anything inanisumbua sana allergies. So siwezi nikienda nje na mask. Si mbaya though, ndazoea tu anyway. So ndio story ya leo, tunaenda huko hivyo. Sijapiga exercise sana leo. Hii barabara ni project ingine, sijui kama imeisha ama washamaliza hii section. Therefore, I don't know, na plane ikifly ndio ile inaenda. Hii ni Southwest, I can tell. Hiyo bendera iko nyuma yake. Southwest iko na color moja distinct sana. Ndege ni blue, alafu iko na yellow, red na orange ama hata sikumbuki. Kuna vitu nafaa kudo ile tu specifically, nataka ku make sure, msame slow down tena. I try to make sure that everything ina make sense. Nimepick up hii hobby ya plane spotting juzi juzi tu, tuseme late last year. Na hii kamera yangu mazee ni ya photography, haiko fast enough. Kama wangetuallow kwenda kwa parking ramp. Bali kuna view moja ile ile poa kabisa. But I know there's a spot, lakini lazima ulipie. Sijui wanaifungua next month, tutaona tu. Wakifungua ndaenda huko pia. Sasa nimechungulia huyo msee nikaona ngazi yake inakaaje, nikasema nanunua ngazi tu kaa yake. Na mcopy by the way. Kamera hiyo yake ako nayo, nilitaka kununua hiyo kamera 3 years ago. Nikaona si need anyway. Muji underestimate saa zingine. The reason why mu do hizi vitu ni zile mahobby ina keep life inakuwa a little bit more interesting. Kwa sababu basically life yangu ni very much of a routine. Kama siku ya job ndaamka 4, alafu niende angalia Lexus. What are you doing, Lexus? Ndaamka 4, alafu niende ni prepare breakfast yangu na lunch, at least na dinner sometimes. By 5 hivi niko ready kutoka. Kama mother nakam kuangalia watoi 5:45 nimechomoka toka truck 6, 6:10 hivi nimechomoka, nimeenda job site. Unaona? Kingia sasa, angalia msana ingia, alafu ana slow down akia nani. Why do you do this to me? Acha nimpite. Ajitaje? Aitwa, akona jina. Ni nini hiyo? Milana. Milana? Oh, naka Italian. Ni mzae. Life ni routine basically. So that's what you gotta do. It's a routine tu kila saa. So ile tu kumake it a little bit less boring, mtu kuingisha kama hobby hivi. Kama saa kama if I'm driving the truck, na make video. Alafu ile challenge ya kusynchronize hizi three cameras plus sound inanipatia value fulani. Unaona ile value tu ni ile I can't even explain it. Kuna ile tu it keeps me busy. Sasa hii mtu yeye akilala leo hajakula nap leo. Nilikuwa naye asubuhi, akaenda kwa mother yake afternoon. Ina make life inakuwa more interesting. Kama sasa kusema naenda kupiga picha, najituma, naona najituma. Na hii ni weekday though. I'm not supposed to be doing this. But nimeona juu nimenunua ngazi, wacha nikai test drive, nikai test out hiyo ngazi. Muone vile inakaa. Naitwa Gorilla. Gorilla. So ndaihang mahali hapa kwa nini? Ndaihang mahali hapa kwa van, kwa shelf moja hivi. Hebu tuone, nataka kusneak in niingie hapa, ndaendaje hapa sasa? Traffic ime slow down kiasi. I need to sneak in Portland Avenue, half a mile. Hapa itakuwa shida juu hii section haijamalizika. Bado wako na construction. Hii ni 3-year project. I think iko 2 years in saa hii. Uzuri ya April kuna hizi mashow za car show outdoors naanza, so inakuwa poa kidogo. Kuna ma graduation, kuna ma everything, just everything comes alive. Unaona sasa vunja vunja hii mawe hii. Bridge ilikuwa hapa imevunjwa. Kuna hiyo bridge. Hapa sasa ningekuwa nimeingia hapa hivi, ningekuwa niko hapa job na kamchukua hii mawe mawe.
So which means job itaanza soon. Kama wanavunja barabara bana. Naweza ingia Portland kweli? These guys wouldn't let me. Hata hii laini haibadiliki. So kama naweza sneak in. If I could, sijui mse anioni hata. Acha tu nikae hapa anyway. Kuna exit moja hapa major, so unaenda home. So itanikatisia kiasi lakini sawa tu. 6:09, we'll make it on time. Kunaogopa traffic. Sometimes hii video sipendangi video ko too long juu ya traffic. Inaharibu ile flow. Basically nimebuy ngazi nikaona sijui ni make vida hapa ama tuendeleaje. Wasn't even planning to. Nikaona, you know what? Could be interesting. Nikumbuke ile time nilibuy ngazi. Ilikuwa afterthought. I wasn't really thinking about it. Nikaona since I'm driving, nikirudi hivi itakuwa giza. So I don't like driving in the dark. Sasa angalia hawa, sasa slow down hawa. Huyu saa ningeingia hapa hivi lakini ana drive slowly yani. So na hii ni bridge nyingine tena. 1 2 3. Major development. So hii job ina come soon hii. Juu lazima watarepave hii barabara. Kuna job inafanyika hapa 3 years. Acha nikae ready ku exit. Inasema ni exit kwa tire pressure sensor. Imeanza tena baridi. Kuna ile betri hiyo ingia kwa tire ndani yake, I think imeisha. So I read vizuri, ina misread. Sina kama niko na flat tire. 24, nafaa ku exit hapa hivi 24. Hapa basically ni town inaitwa East side ni Bloomington, East side ni Minneapolis. So Bloomington ndio Mall of America, kuna mahoteli karibu na airport. Ile tu it's an ideal situation kwa mahoteli. So this side ni Bloomington, this side ni Minneapolis. Alafu kwa hiyo side ya Minneapolis kuna nini? Kuna airport. So ndio hii airport. Sijui kama mtaiview. Tunaambia kama mnaona basically. Kuna ndege moja pale ya white. Hiyo ni ya aitwaje Bruce Springsteen or something. Bruce Springsteen. Oh, kuna ndege pia Kalita Airlines. Ilikam leo, ilikuwa loaded, imekam leo. Kulikuwa na weather mbaya Chicago by the way, Chicago, Illinois. Weather moja ilikuwa mbaya sana, so wakadivert planes kuja hapa hivi ile ku hold traffic. So because iko hapa hivi nangojea mpaka kesho. Ala, msame park tu kwa barabara. Nimesahau ama Amazon. Oh, Amazon iko hapa hivi. Man, ama ni best yangu. Ni nini tena? Niko poa hapa ama nimeenda vibaya? Ah, si hapa. Ah, unichanganisha. Hizi ni place kuna mabasi hapa hivi, kuna ma rental cars. Hii tu ile the business around the airport ndio hii hapa hivi sasa. Kuko na mavan, ma passenger van, ma cargo van, zote ziko hapa. Rental cars, Metro Transit ya airport. Nataka nichukue license ni drive buses, sijui kwa nini, ile tu just for the experience. Ni poa kuwa versatile na hii story. Kuna baridi kiasi. Alama Sun Country zimepakiwa zote. Hii plane yoga ni kama hii kampuni ya 1 2 3 4 5 6. Wanataka kaa 25 hivi, 25 planes. So Amazon Prime ime take off. Ndege ya Amazon Prime kwa sky. Naiona ikienda tu. So tutaacha hii exit ya kwanza alafu tuingie exit ya pili.
Nimekuwa customer kitambo kwenda kwa lake, lakini lake ni baridi bado, so I can't be there for too long. Juu lake mutembea, muzunguka nikitembea, so haitakuwa appropriate sana kwenda kwa lake. Hii ni Sun Country Airlines. Niachana na hapa kwanza, alafu ni the next one. Hapa sasa. In less than 30 minutes. Nice. Niko poa ama? The next one. My goodness. What's wrong with me? Hapa hivi. Mac, itonga Mac, MAC. MSP Airport, Mac. Metropolitan something. Aircraft Authority, nimesahau Mac itongaje? Metropolitan something. Acha niingie hii laini, juu najua hii laini inaisha. So hapa ni DHL, hapa ni Sun Country, Sun Country Cargo, Sun Country Airline Headquarters. Tunnel, hii tunnel ni ya 17 and 35 tunnel. 17 ile ni chini, 35, okay, sasa. Tumekuja huku mara mob sana, mtakuwa mnajua hii place already. Siko na story mob, nimebuy tu ladder, nilibuy tu ladder leo. So maybe mtaiona, maybe, I'm not so sure. Maybe, maybe not. Giza inaingia. Na play ngoma kwa background by the way, ni vile tu nimeweka volume ikuwe low. Ukiangalia hii screen hapa inabadilika, hii screen ya white hapa hivi. Umeona? So hapa ni Swiss Air Fuel Weather Center. Hii ni chakula, kuna UPS pale, ndege mbili zimefunguliwa. Wow, ni ngapi? 1 2 mbili. Wow. Buy hizo toka usiku, kaa tushaenda home. Alafu kuna ile imefungwa, kuna UPS 1 2. Oh, Kalita Airlines. Itaenda kesho asubuhi. Ilifaa kuenda Chicago, sijui kama mnaiona by the way. Kalita Airlines. Naiona. Kuna ndege hapa juu hapa, sijui kama mtaiona kabisa, lakini wameipark tu hapo hivyo. Tena kesho asubuhi. Walidivert plane tatu leo za cargo because kulikuwa na severe weather, nini, hail inakatia. So hizo macargo, cargo hizo zinaitwa heavy, heavy. Ndege yote iko 300,000 pounds, hiyo ni heavy. So ina need more runway, ina need more takeoff runway na hata landing. So that's what it is. Nimemiss FedEx ama? Hata sijui kama nimemiss FedEx. Maybe, maybe not. Ndio hii Cargo Road. So kuna best yangu fulani ako na hii contract ya Amazon na FedEx. Hiyo kuja huko anachukua mzigo. Sawa, ndio hii place hapa hivi. Napenda kwenda mpaka mwisho kabisa. Kama naweza toboa. Na ndio MSP. MSP. Anafunga ama? Oh, ama hajafunga bado. Hebu. I think ashafunga, naona anatoa ngazi na kila kitu. Ashafunga kazi in a way. So muka kwa hii bench. Unaona hiyo bench iko mbele hiyo? Hapo ndio mukanyaga bench. Nikanyagia. Na msako na ngazi yake pia. Aha. Nice. Naona. Sawa se, hivi namalizia hapa hivi, natoka nje. If you want ndo show vile kuna kaa. Mu pande tu hapo na camera alafu na show vile the microphone imeshika vile kuna kaa huko mbele. So tutaendelea baadaye basi. Wazi wazi. Peace. I'm out.
Ndege imeland hapa hivi, sijui ni gani.
Man, it's a pity what the ego does. I know they.
Or departures that are parallel runway 2 left. Southwest is also down there.
Sasa kama hivi mpanda juu ya bench hapa hivi kidogo. Naona ndio hii kamenje. Nichukue hiyo moja.